Mnamwona huyu katika picha ni Donald Trump ambaye ameiambia dunia kwamba Ali Khamenei, Ayatollah wa Iran, waliyemuua wakasema ni dikteta. Walisema kwamba ameua watu wake 40,000. Siku hii ya leo vyombo vya habari vinaripoti Donald Trump yuko mahakamani akishindilia mahakama ya Marekani iweze kupitisha sheria ambayo yeye anaona inafaa. Lakini kabla sijaelezea juu ya haya ambayo anapambania sasa hivi Donald Trump kisheria hapo Marekani, ngoja nikuambie juu ya Wamarekani halisi. Wako wapi hawa hapo? Hawa ndo Wamarekani halisi. Ninafahamu hamuwaoni sana katika vyombo vya habari, hamuwaoni katika movie zao sana, hamuwaoni katika tamthilia zao, hamuwaoni sana katika miziki yao, lakini pia hamuwaoni katika vipindi mbalimbali vya TV na hata pia hamuwaoni katika nyanja mbalimbali za uongozi. Wako wapi wakati hawa ndio Wamarekani halisi? Tuhuma zinasema wazungu kutoka katika bara la Ulaya walivamia ardhi ya Marekani, na walipoivamia ardhi ile walikuta kuna wazawa halisi ambao ndo hawa hapa. Huwa wanaitwa Wahindi wekundu, lakini si jina lao la asili hilo. Kwa nini walianza kuitwa Wahindi wekundu kwanza? Ni kwa sababu yule ambaye huwa wanamsema, mzungu ambaye huwa wanamsema kwamba ndio mgunduzi wa Marekani, wanamuita Christopher Columbus. Yeye si mgunduzi wa Marekani. Wagunduzi wa Marekani ni hawa hapa. Huwezi kugundua sehemu ambayo tayari kuna wazawa wanaishi. Hawa wazawa ndio wagunduzi wa hilo eneo. Sasa Christopher Columbus alikuwa anapita akiita. Kuna habari zinasema kwa bahati mbaya akapita maeneo ya bahari ya Caribbean na kwa mbali akaanza kuwaona hawa hapa, akajua amefika India. Kwa hiyo akajua hawa ndio Wahindi. Baadaye alikuja kugundua kwamba kumbe hawa si Wahindi. Baadaye akaja kugundua kwamba India kumbe iko huku kabisa bara la Asia. Sasa ili kuwatofautisha ndio hawa wakaanza kuitwa Wahindi wekundu kutokana na jinsi ambavyo mapambo yao ya kitamaduni huwa ni ya rangi nyekundu. Kwa hiyo wakaanza kuwaita hawa Wahindi wekundu, alafu hawa huku tunaowajua sisi hawa kina Shah Rukh Khan wakaendelea kuitwa Wahindi. Sasa swali linakuja, mbona hatuwaoni tena hao wenye nchi? Jibu ni kwamba hakuna serikali hapa duniani iliyoua watu wake kama Marekani. Japo Marekani ndio serikali ambayo imekuwa ikitumia propaganda ya kuwaambia wananchi kwamba serikali yenu inaua watu wenu ili tu kuja kuchota maliasili zenu, wakati hiyo dhambi wao ndo mabingwa wa kuitenda hapa duniani. Kwanza kabisa mimi hapa ninaitwa Robin Rachel na hii ni Robin Media. Sasa natakiwa mfahamu kwamba kuna tuhuma kwamba wazungu hawa walipotoka Ulaya na kuivamia ardhi ya Marekani pale na kuikalia, walihakikisha kwamba wanawaua wazawa wenyewe. Tuhuma zinasema Marekani mpaka leo hii inaitwa nchi ya Marekani yenye wazungu wengi sana ni kutokana na kwamba wanatuhumiwa waliua Wahindi wekundu zaidi ya milioni 100. Ali Khamenei kaua magaidi kutoka katika makundi ya kigaidi yanayofadhiliwa na hao wazungu wa magharibi, anaambiwa kaua raia. Alafu wao walioua watu ambao ndio wazawa halisi wa taifa wanalolikalia wanasema kwamba wao ni watu wenye demokrasia. Wameua zaidi ya Wahindi wekundu milioni 100. Wamewaua Waafrika na kila siku mapolisi wao wanatuhumiwa kwamba wanaua Waafrika pale Marekani. Hawa ndo wanakuja kukuambia kwamba tunaivamia Iran kwenda kuwapelekea watu wao demokrasia kwa sababu wanatawaliwa na dikteta Ali Khamenei ameua watu wake 40,000. Idadi ambao wao ndo wanaitamka. Idadi ambayo sisi hatujaihakikisha wenyewe kwamba ni kweli watu wamekufa 40,000. Na katika hayo maandamano hawakwambii kwamba waandamanaji walikuwa ni vikundi vya kigaidi vilivyochanganyika na raia wachache. Raia walibeba mabango, lakini ndani yake wakaingia makundi ya kigaidi ambayo yanatuhumiwa kufadhiliwa na hawa wazungu. Kama kweli Ali Khamenei angekuwa ameua watu wake kiasi hicho ambacho wanatuaminisha, leo hii wananchi wa Iran wangetoka barabarani na kupindua serikali yao.
Wanasema Ali Khamenei kaua watu wake 40,000, lakini leo tunaona watu mamilioni wametoka barabarani kumlilia Ali Khamenei na kusapoti serikali yao kila siku kwa mwezi mzima sasa kuanzia vita yao imeanza. Huyu ambaye wanamuita muuaji, mbona watu wanaotoka barabarani kipindi hiki cha vita wanamuita shujaa? Wananchi wa Afrika mnatakiwa muamke. Wazungu wanapoiongelea haki katika vyombo vya habari juu ya mataifa yenu, si kwa sababu wanapenda mpate haki, bali ni kwa sababu kuna kitu kimewavutia katika mataifa yenu. Hakuna mzungu ambaye yuko tayari kupoteza pesa zake kwa ajili ya kuja kuwakomboa, bali wanakuja kwa ajili ya kubeba maliasili. Mnatakiwa mfahamu kwamba mataifa ya wazungu, Marekani na washirika wake, yanaongozwa kwa nguvu ya wafanyabiashara wachache. Wale wafanyabiashara ni wamiliki wa makampuni makubwa ya silaha, mafuta na madini, na hivyo vitu vinapatikana kwetu. Ili hayo makampuni yaweze kupata hizo maliasili, inabidi waje wafanye uwekezaji katika mataifa yetu. Ndio maana kitu cha kwanza wanachokipigania Wamarekani katika sera yao ya uchumi ni nchi zikubali wawekezaji waingie. Ikitokea nchi imekataa wawekezaji kutoka kwao waje kuingia katika mataifa yetu, wanaiona hiyo nchi ni adui. Na hii ndo Iran ilikataa wawekezaji kujaa pale Iran kufanya uwekezaji katika makampuni ya mafuta, kufungua makampuni ya mafuta, alafu wawe wanafaidi wao, wananchi wa Iran wanapata asilimia ndogo, na hapo ndipo Iran ikawa adui. Mnatakiwa muamke, zile ni nchi zinazoongozwa na wafanyabiashara wachache. Wafanyabiashara wanataka malighafi zetu. Wafanyabiashara wenye makampuni ya silaha wanapenda machafuko ili wapate kuuza silaha. Kutokana na hilo, ndio maana makundi ya kigaidi huwa hayaishi, hasa hasa katika mataifa yenye maliasili. Ikitokea kiongozi akawa ni mbishi, wako tayari kufadhili makundi ya kigaidi ndani ya nchi, kufadhili wanaharakati ili waanze kutengeneza saikolojia za wananchi. Hawa watu wanawatumia wanaharakati katika mataifa yetu ili kuwaaminisha watu juu ya ajenda zao. Ajenda yao kuu, demokrasia, haki za binadamu. Hizi ndo ajenda zao kuu ambazo huwa zinawafanya wabebe maliasili za watu kirahisi. Leo hii wanachota mafuta ya Libya na Iraq kirahisi kwa ajili ya ajenda ya demokrasia ndani ya Libya na ajenda ya haki za binadamu ndani ya Iraq. Siasa ni mchezo mchafu, lakini michezo hiyo michafu inafanyika katika kila taifa hapa duniani kwa sababu mataifa yetu hayaongozwi na malaika, yanaongozwa na binadamu. Marekani ndio vinara wa michezo michafu ya kisiasa duniani. Kwa hiyo wasije kukulaghai kukuambia kwamba wanakuletea demokrasia au kusimamia haki za binadamu katika taifa lako. Wanataka maliasili zako. Wanaharakati watapewa hela ili tu wahakikishe wanalaghai saikolojia zenu ziendane na maslahi ya mataifa hayo ya magharibi, Marekani na Ulaya Magharibi. Na mwisho wa siku mkiambiwa Ali Khamenei kiongozi wa Iran kaua watu wake 40,000, mtaamini na kusapoti vita ambayo anaiendesha Marekani, vita ya unyang'anyaji wa mafuta ndani ya Iran. Kumbe wao wazungu wa Marekani ndio wanatuhumiwa kufanya mauaji ya kimbari yaliyofuta kabisa uwepo wa wazawa wenyewe wa ardhi ile ya Amerika ya Kaskazini, na leo tunawaona kwa tabu sana. Siku hii ya leo Donald Trump anapambania sheria ambayo huwa inaitwa Birthright Citizenship, kwa Kiswahili tutasema uraia wa kuzaliwa. Mwaka 1868 Marekani baada ya kutoka katika vita yao ya wenyewe kwa wenyewe walifanya marekebisho yao ya 14 ya katiba yao. Marekebisho hayo yakawa yanasema yoyote yule atakayezaliwa Marekani basi huyo atakuwa ni raia wa Marekani. Kwa hiyo leo hii mtu yoyote akienda kuzalia tu Marekani, hata kama yeye si raia wa Marekani, mtoto wake anakuwa ni raia wa Marekani. Leo Donald Trump anapambana na kutoa jasho akitaka sheria hii iondolewe ili tu watoto wanaozaliwa Marekani wasipewe uraia wa Marekani. Anajisahau hata yeye pia si Marekani halisi. Babu yake alitokea Ujerumani na bibi yake alitokea huko Scotland. Kwa hiyo hata yeye ni mjukuu wa wahamiaji. Sasa leo mjukuu wa wahamiaji hataki wengine wahamie katika nchi ambayo si yake. Hawa wazungu ni wabinafsi na wanachojali kutoka katika maeneo ya watu ni mali tu. Mimi ni Robin Rachel kutoka Robin Media. Amkeni wa Afrika na wa Tanzania.